Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN leo ambazo zimeanza mapema hii leo ili kutaka kupata udadisi wa kina kuambatana na tatizo ambalo tunaliangalia usoni, hasa baada ya shambulizi ambalo lilitokea mapema hii leo. Na hapa kwenye studio zetu pia tuna mtaalam wa masala ya usalama ambaye pia atatuarifu kwa kina ni yapi ambayo yanaendelea kulingana na hisia zake, kando na mambo ambayo yameweza kutokea siku hii ya leo. James, karibu sana, asante sana kwa kuweza kufika katika studio zetu za KTN leo.
Asante sana.
Naam, labda moja kwa moja tu ni hisia gani ulizonazo hasa kuambatana na shambulizi hili ambalo lilitokea hii leo? Na unapotoa maoni yako kumbuka kwamba tayari kundi la Al-Shabaab limesema kwamba wao ndio wametekeleza shambulizi hili.
Naam, asante sana. Kwanza na sikitika kabisa ya kwamba maisha na mali yameharibiwa, na ili janga ambalo limetukumba sasa linaleta utata hasa katika uchumi wetu, hasa katika eneo la utalii na pia uchumi kwa jumla.
Ndio. Ndio. Aha. Ndio.
Pili, tukielewa ya kwamba hili eneo la Mpeketoni katika kaunti ya Lamu ni eneo ambalo linakaliwa na watu kutoka sehemu mbalimbali, ikiwemo wakaazi wa kiasilia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna wahamiaji walitoka Tanzania miaka ya 70, na pia vile vile kuna watu wengi wahamiaji kutoka bara, haswa katika ule uliokuwa mkoa wa Kati.
Ndio. Kwa nini tuwe walengwa?
Katika hili shambulizi mwenye alilolipanga alikusudia kabisa na akalenga papo ya kwamba asababishe hofu kubwa, alete hasara.
Ndio.
Ukiangalia Mpeketoni haswa kama sasa wazungu wanasema bread basket of northern coast. Ukiangalia mazao kama matunda, nyanya, mboga na kadhalika zinatoka katika hilo eneo ambazo zinalisha mji wa Lamu, Mombasa na hata Garissa, na kwingineko.
Hata Mombasa, ndio, ndio, ndio. Ndio.
Na hivi katika kususha hofu miongoni mwa wakulima na wafanyikazi, wafanyabiashara katika ile eneo, ni kabisa kujaribu kusababisha hisia ya kwamba serikali imeshindwa kudhibiti usalama katika taifa letu.
Kiakini, serikali imeweza kudhibiti usalama ama imeshindwa?
Serikali kidogo hatuwezi kusema kabisa ya kwamba imeshindwa, lakini kuna sehemu fulani ambapo kumekosekana uwajibikaji kabisa. Na tukianzia hapa ningependa kuelezea kwamba nafikiri kuna kutoelewana, kuna kutowasiliana vilivyo baina ya vikosi mbalimbali ambavyo vinahusika na viko na jukumu za kuhakikisha usalama wa wananchi katika taifa la Kenya. Hili ikiwa kuanzia NIS kwenda kwa polisi na haswa the local police.
Aha.
Ningependa kusema ya kwamba ukiangalia katika zile jumbe ambazo tumepata katika hata mitandao, utakuta ya kwamba watu wanalalamikia sana.
Ndio.
Katika sijakuwa huko, lakini nimeona hata watangazaji wakisema katika lile shambulizi pia kituo cha polisi kilishambuliwa, kikavamiwa, nyumba zikachomwa, na hii inatueleza ya kwamba askari wetu katika hii karne hawajakita mizizi kiasi ya kwamba wanaweza kujilinda wenyewe.
Kilivamiwa. Ndio.
Na tukiwa na maafisa wa kiusalama ambao hawawezi kujihakikisha wao wenyewe usalama, then inamaanisha ya kwamba wananchi wa Kenya hatuko salama kabisa.
Ndio. Unasema kwamba tayari changamoto kwanza zimeonekana kutokana na kupeana kwa taarifa kwa vitengo vinavyohusika, kwa mfano NIS, lakini tayari mataifa kama ya Uingereza na mataifa mengine kutoka sehemu za magharibi awali yalitangaza tahadhari zao. Je, hizi ni mojawapo ya athari ambazo zilionekana?
Ya, kuna uwezekano mkubwa kwa sababu it's not just a coincidence ya kwamba wametangaza ya kwamba kutatokea hatari alafu inatokea. Kwa hivyo mimi na hisia kubwa kwa sababu Chancery ile ofisi ndogo ya Uingereza, ya embassy ya Uingereza ikafungwa hivi karibuni, hivi majuzi, na tukalalamika sana ya kwamba wanataka kuadhiri haswa utalii katika sehemu ya pwani.
Ndio. Aha.
Lakini inatupasa sisi kama wananchi na serikali kwa jumla ya kwamba wahakikishe usalama wa wageni wetu.
Na sio ati wageni ndio wako tu na haki ya kupata usalama zaidi ya wananchi wa kawaida, kwa sababu hili taifa ni la Wakenya na Wakenya sharti wao ndio walipa ushuru. Hili ni taifa lao, wako na haki, haki na usalama ni jukumu la serikali kuhakikishia kila mwananchi.
Naomba usimame hapo James Kusimba, tutarudi baadaye tuendelee na mahojiano yetu. Lakini mtazamaji, balama maswala ya usalama hapa nchini, na moja kwa moja nadhani hili tatizo la Kenya kuvamiwa si jambo geni. Kwanza tushavamiwa kuanzia uvamizi mkuu ulikuwa Septemba kule hadi sasa. Unadhani ule wepesi wa serikali kujitokeza wakati huu wa dharura umechukua kasi ama bado umezidi kulemazwa na changamoto mbalimbali?
Katika wakati kama huu ambapo kuna mikakati na kuna infrastructure ya kutosha na information flow ikitoka katika sehemu moja hadi nyingine ni rahisi sana kuzidi vile ilivyokuwa hapo mbeleni.
Naam.
Naona ni kama kuna big failure katika pande ya serikali, haswa katika kurespond katika crisis.
Kwa mfano angalia hili la tatizo ambalo tulipata jana, lilianza jana mwendo wa saa 2:30 hadi saa 3 usiku na liliendelea usiku kucha mpaka nyakati za alfajiri. Wakati ambapo serikali imejitokeza, unakuta taarifa yao wameanza kutoa mwendo wa saa 8 hii leo. Je, ilikuwa sawa?
Haikuwa sawa kabisa ikizingatiwa ya kwamba ukiangalia hiyo sehemu ya Mpeketoni, kwanza iko kwa seafront.
Ndio, ndio.
Namba mbili, iko karibu kabisa na vituo maalum vikubwa kabisa vya kiusalama, kambi za kiusalama.
Kambi. Ndio. Ndio.
Tukianza na kambi ya GSU Mokowe, tukakuja katika Baragoni, ambapo kuna nchi kavu, kuna Magogoni, hiyo ni wanajeshi wana maji.
Ndio. Ndio. Ndio.
Alafu pia pale Hindi kuna prisons, na hapo Witu na Mpeketoni kwenyewe kuna security ya kutosha.
Ya kutosha, ndio.
Kwa hivyo hakuna sababu hata moja, na county commander na wahusika wote wa kiusalama katika ile eneo mpaka wachukue responsibility, kwa sababu hakuna vile wanaweza kueleza Wakenya ya kwamba watu walitoka from nowhere wakaja pale wakashambulia, wakatawala, wakadhibiti, wanasema to dominate the ground.
Kwa muda.
Yes, these people came and dominated the ground for more than 5 hours.
Ndio.
Ambapo na kuna watu wa security na watajitokeza kwenda kueleza press vile walijaribu.
Unadhani njia sawa ya kufuatwa hivi sasa kurekebisha tatizo hili ni ipi? Haraka haraka.
Mimi kulingana na hisia zangu na maoni yangu na uchuzi wangu kwa muda mrefu, kwanza inapasa wale watu ambao walihusika, wale ambao walikuwa wanatakana kuwa kazini haswa katika hilo eneo la Mpeketoni sokoni, katika kituo cha polisi, kwa sababu hakuna kituo cha polisi hakina usalama usiku kucha.
Ndio.
Hao watu kwanza wanatosha kuchukua responsibility, huenda they are colluding with the terrorists. Hilo ni la kwanza. La pili ni kuwa kuna watu ambao wanalala kazini. Kuna mtu ambaye anaitwa duty officer ambaye ako pale. Kuna wale ambao katika hizi kambi nimetaja pia, hizi kambi za kijeshi na za kiusalama wangehusishwa, kwa sababu mtu akapiga simu katika ofisi ya CBD, hata haikubidi kupigwa simu, risasi zilikuwa zinapigwa na watu wangesikia definitely.
Wangehusishwa.
Hata mtu kama Dio angesikia, angesikia hiyo mlio wa risasi na angepigia OCPD huko Lamu achukue hatua za haraka kucha kurescue.
Angechukua hatua za haraka.
Kwa hivyo hiyo response haikuwepo, nafikiri hakuna security hiyo Mpeketoni, hakuna security.
Kwa hiyo kungefanywa mabadiliko hivi kidogo.
Inatosha kufanya mabadiliko kabisa, ile wazungu wanaita radical surgery.
Mwisho kabisa, umekuta katika mitandao ya kijamii Wakenya pia wamejitokeza na unakuta swala zima limeingia kulingana na misingi ya kikabila. Labda kwa njia sawa ambayo ingetakikana iwe, ingekuwa ifanyike vipi wakati tunapopata matatizo kama haya, katika kusimamia matatizo haya, ni crisis management, ingekuwa iwe vipi kupitia pia mitandao ya kijamii?
Na katika mitandao ya kijamii sasa, kosa ni kuwa tumechukulia wakati kukitokea chochote tunachukua tu shutuma na kukimbia hadharani. Saa zingine yale maneno ambayo tunasema huja ni ya kweli ama yana ukweli mwingi, lakini jinsi tunavyoielezea pia inaleta hisia kali na inaweza kusababisha nchi kuchomeka. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba katika hili eneo kuna utata fulani, hasa umeona wenzetu wakijitokeza huku Dagoretti wakitoka, haijatokea mahali pengine. Na hivi ni kwamba utakuta kwamba wale jamaa ambao wamejitokeza wamepoteza jamaa wao kule.
Ndio.
Na hivyo kuna perceived injustice.
Kuna perceived injustice vile nilivyotaja hapo kimbele, ni kuwa kuna wale watu ambao walihamia kutoka Tanzania, kuna watu ambao walihamia kutoka bara na kuna wenyeji.
Awali.
Ukiangalia katika ile balancing of scale, kuna watu ambao kiuchumi wamefanya vizuri na wengine hawajafanya vizuri. Wengine wamekuwa tu ni wahudumu wa watu wengine, they are servants of others.
Aha.
Na hivyo hata kama Al-Shabaab wana claim responsibility, kuna mtu amewashika mkono na akaelekeza, na huyo mtu anaelewa vizuri the geographies of that place, the panorama wanaijua vizuri, wanajua jinsi ya kuingia na jinsi ya kutoka.
Ya hiyo eneo. Aha.
Kwa hivyo response pia ingepasa kuwa so loyalty to the country na uwajibikaji katika serikali umekuwa mchache. Nafikiri inatosha kuimarishwa.
Kwa hiyo uimarishwe zaidi. Asante sana ndugu James Kusimba kwa kuweza kufika siku ya leo na kuweza kutupa mawili matatu kuambatana na swala zima hili la mashambulizi ambayo tumeweza kupata hadi shambulizi kuu siku hii ya leo.
Asante.
Mtazamaji, uendelea kupokea taarifa hizi kutoka makao makuu ya KTN hapa katika eneo la Nairobi. Napumzika kidogo tupate kamusi, alafu nikirudi nitaendelea na taarifa zaidi.